We're back. Siangalie ile gari actually, tuifanyie review ile gari. Tunataka tuifanyie review hii gari hapa, ambayo sasa ukiangalia kwa haraka hapo, kwa watu ambao mnafahamu magari mnajua kwamba hii hapa obvious ni Volkswagen Golf. Sasa hii in particular ambayo tuko nayo leo, cameraman naomba uje karibu hivi. Sawa? Ni Volkswagen inaitwa Volkswagen GTX. Sasa kabla sijaanza kuelezea exact details vipi, sawa, kuna watu mnaifahamu Volkswagen GTI, lakini hii ni Volkswagen GTX. Sasa ngoja niwape siri moja kwa nini hii imeitwa GTX na ina tofauti gani na GTI. Ukija huku nyuma huku njoo. Sawa? Ukija hapa tunaona imeandikwa GTX. Sawa? Ni Golf Volkswagen GTX. Lakini sasa mtu anaweza kujiuliza sasa, ina tofauti gani sasa na GTI? Well, here's the thing. In reality, au niseme practically speaking, hii gari haina tofauti yoyote na Volkswagen GTI. Inakuja na engine ya CF2 yenye turbo, 6 speed DSG kama kwenye GTI, sawa? The only difference here hapa ni kwamba kuna baadhi ya nchi kama New Zealand, Australia and Japan ambako hizi nchi zina tabia ya kuzicharge kodi kubwa gari ambazo zinakuwa ni performance oriented kama GTI, sawa, kwenye ushuru. Kwa hiyo Volkswagen aka come up na nameplate mpya ambayo inaitwa nini? GTX kwa ajili ya kufanya kusmuggle nini? GTI ziingie kwenye hizo nchi. Lakini tofauti kubwa ambayo utaiona kwenye in terms of muonekano wa GTX na GTI, ukija ndani, ngoja nikuonyeshe kwa haraka haraka, ni sawa. Ukiangalia hii hapa inakuja na steering wheel ambayo ina fine, ina kama wood na wooden trim, sawa. Hii ni moja. Pia kuna hii finishing ya wood huku, sawa. Alafu ukija kuangalia kwenye, sogea karibu tu hivi mkuu, sawa, kuna hii wooden trim hapa, umeona huku, umeona. Alafu pia na hata hii leather seat yake kidogo inakuwa iko tofauti kwenye na ukifanisha na kwenye GTI. Lakini other than that zote kila kitu ni kama GTI, 200 brake horsepower, 6 speed DSG gearbox, and it goes like a missile kwenye kuondoka. Sasa Golf zinasifika kwamba ni hizi ndo gari za kunyama, BMW, Benz, Kilimo Kwanza, haziwezi zikafuata hapo. Sasa najua kuna watu wenyewe magari watataka kubisha kwamba oh, mimi Kilimo Kwanza yangu Golf haiwezi nikuta. Labda kama ni off road, lakini mkikaa barabarani hivi ndugu yangu wewe na Kilimo Kwanza, itabidi usubiri. Lakini before tuja get into the details kuhusu hii gari, ningependa kwanza tuwape tu brief history ya Volkswagen Golf, ujue imetokea wapi, kwa nini ilikuja na ni impact gani iliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa magari dunia nzima, kwa sababu make no mistake, Volkswagen hizi gari wameziuza kama Diamond alivyouza zile karanga zake. Kufikia mpaka mwaka 2009 GTI, sema GTI model in particular zinaweza kuwa zimeuzwa units milioni 2. You can imagine units milioni 2, na hizi gari zimeanza kutoka mwaka 1975. Na in total hizi gari mpaka dakika hii mpaka 2019 ya Volkswagen Golf zilikuwa zimeuzwa unit milioni 35. Ilikuwa ni gari ya tatu kwa kuongoza kwa mauzo duniani. You can imagine jinsi gani gari ilivyokuwa nzuri. Sasa hebu tupate historia ya haraka ya Golf afu then tuendelee na review yetu.
Story iko hivi. Mnaikumbuka Volkswagen Beetle? Gari ambayo mnaifahamu kwa jina kama mgongo chura. Hii ni gari ambayo ilipa kampuni ya Volkswagen umaarufu mkubwa sana kwa sababu ilipendwa na watu wengi sana na iliuza vibaya mno. Lakini kitu ambacho hamjui ni kwamba Volkswagen Beetle iliwaweka Volkswagen kwenye wakati mgumu sana katika kipindi cha mabadiliko ya kuwa na gari ambayo inapendwa na watu wengi. Kwa maana gani? Miaka ya 70 ilivyoanza kuingia, wakajikuta wapo kwenye situation ambayo watu au soko limeanza kutaka gari ambalo ni zuri kidogo, ambalo ni gari la kifamilia, lakini pia lenye sifa moja kubwa sana ambapo kwamba unaweza ukaingia kwenye gari yako weekend au siku yoyote ukaenda for a drive na ukaenjoy kuendesha gari yako. Hii kitu ulikuwa huwezi kupata kwenye Beetle. Beetle zilikuwa zinafahamika kwamba ni gari ambazo ni ngumu, ni gari ambazo hazina mvuto, ni gari ambazo ni kiukweli ni kama gari za kazi. Umeona eh? Kwa Volkswagen wakaja na wazo la kutengeneza gari ambalo litakuwa ni gari ya familia, lakini itakuwa ni gari ambalo pia mtu utaenjoy kucruise nazo on weekend. Na hapa ndipo wakaja na wazo la kutengeneza Volkswagen Golf. So, ilipofika mwaka 1975, Golf ikaingia in production na kiukweli watu waliipokea vizuri sana.
Lakini cha ajabu ni kwamba Beetle bado ikawa inafanya vizuri kuliko Golf, ambayo lengo lake ilikuwa ni kuja kuitoa Beetle sokoni. Mwaka 1974 kuna marketing executive mmoja kutoka kampuni ya Volkswagen ambaye alikuja na wazo na akalipresent kwenye bodi ya Volkswagen kwamba kwa nini kusio kuna version ya Golf ambayo ni kwa ajili ya performance. Hence tukawa tuna Volkswagen GTI Golf. Sasa mwanzoni Volkswagen waliikataa hii idea, lakini yule bwana aka very persistent, akakusanya engineers wake wakaanza kufanya kazi kisirisiri kutengeneza hiyo Volkswagen Golf GTI ambayo ilikuwa mwanzoni ilikuwa na engine ya 1.6 liters, and guess what? Baada ya ile gari kutoka it was a hit, kwa sababu baada ya hapo mauzo ya Volkswagen Golf yakaanza kwenda juu vibaya mno, na ikapelekea kuwa na generation kibao za Volkswagen Golf kuanzia Mark 1, Mark 2, Mark 3 mpaka Mark 8 ambazo tumeendelea kuzienjoy mpaka leo hii. Sasa kitu ambacho tumeweza kujifunza, ukilisikiliza soko linataka nini na ukawapa watu kitu wanachokitaka, unaweza ukawa na bidhaa nzuri sana sokoni, kwa sababu kitu ambacho tumekuja kujifunza leo ni kwamba bila Volkswagen Golf tusingekuwa na magari mengi sana sokoni ambayo watu wengi sana tumetokea kuyapenda. Magari kama Nissan GTR, magari kama Subaru, yote yasingekuja kuwepo sokoni bila kuwa na Volkswagen. Kwa kifupi, Volkswagen Golf imeinvent a whole new class of hot hatchbacks. Sasa na leo tutawapa quick insight ya Volkswagen Golf Mark 5 GTX.
Mpaka dakika hii mmeshajua kwamba kwa nini ile gari limekuja, na mnaweza kuwa hamtaki kumtaja mhusika mkuu ambaye alikuwa responsible kwenye mpaka leo tumekuwa na hizi Golf, lakini mnamjua na kokote kule aliko tunamshukuru. But that's not the point. Sawa, point ya video ya leo ni kwamba tunataka tujifunze vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba tunataka tuangalie, je, tuassume sasa hivi mtu una hela zako, ambao ukisema hela zako ni kijana, sio mzee. Mzee sio kujua kununua hizi gari, sawa, utakufa na BP. Kijana ambao umeshika vihela vyako kidogo, unataka kununua VW Golf, ni vitu gani vya kuzingatia, sawa, unapotaka kununua hii gari, au baada ya kununua ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye kuhakikisha kwamba hii Volkswagen Golf inabaki kuwa vizuri. Hilo ni swala la kwanza ambalo tutaliangalia, sawa. Swala la pili ambalo tutaliangalia ni kwamba Volkswagen wao wenyewe tuambia kwamba hii gari tumeshaona kwenye historia kwamba ilikuwa imetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwa gari ambayo ni fun to drive, lakini pia at the same time kuwa gari ya familia, yani kwamba ni gari ambayo mtu mwenye familia unaweza kufine ukaendelea kulitumia taratibu mjini, lakini pia siku ukitaka kunyama watu kwenye open roads unaweza ukafanya vizuri sana. Sasa hicho ni kitu ambacho pia tutafanya, tutakitest. Je, ili gari is it practical as a family car au Volkswagen ametuchezea? Hilo ni swala la pili. So tukianza na swala la kwanza, ni vitu gani ambavyo unatakiwa vizingatie unapotaka kununua VW Golf? Kitu cha kwanza nitawatajia vitu ambavyo mara nyingi vina tabia ya go wrong au kufa kwenye Volkswagen Golf, particularly yenye CC 2000 ambayo ni 2 liter, sawa, with the 2 liter engine ambayo inakuwa na turbo. Kitu cha kwanza ni coil spring. This is very weird sasa, sawa? Lakini apparently coil springs za hii gari ziko very very weak, haziko strong sana. Ndio maana watu wengi ambao wanafanya modification kwenye hizi gari huwa wana opt kutoa coil spring na fine, wanatumia coilovers kwa sababu ni much more stiff, lakini coil spring zake zina tabia ya kubend. Umeona eh? And mimi naweza nikatengeneza assumption yangu ya haraka haraka kwa nini coil springs zinakuwa zinakufa haraka kwenye gari. Kwa sababu gani? You can imagine gari ni front wheel drive, sawa? Hii gari ina pull kinoma, yani ikianza kuondoka ina pulling kubwa sana. Sasa kama let's say mtu na gari inapokuwa inafanya pulling, let's say kama ni mbele sinakuwa inanyanyuka kidogo hivi. Kwa hiyo inaweza ikaweka stress kwenye coil springs za mbele, sawa? Lakini pia hata kwenye fine coil springs za nyuma kwa sababu ya ile acceleration. But that is my theory. Kunaweza kuwa kuna sababu nyingi sana za coil spring kwa nini zinakufa kwenye gari, lakini make no mistake, coil spring ni sehemu ya kuiangalia sana. Muda fine za nyuma kuzibadilisha ni fairly rahisi sana kwa sababu unafungua tu unazitoa, lakini za mbele kwa sababu coil spring imezungushwa kwenye strut inakuwa ni kipengele. Hiyo ni issue ya kwanza ambayo unatakiwa fine uzingatie. Jambo la pili ambalo nataka uliangalie ni kwenye engine hapa. Sasa kwenye engine kwa nifungue. Sawa. Na hili ni tatizo ambalo limeaffect engine nyingi sana. Watu wengi sana kwenye mtandao wamesha report hili tatizo. Sawa. Kama unavyoiona hii engine, as we said, FSI fuel stratified turbo, ina turbo.
Kuna kitu kimoja kinaitwa cam follower. Sawa, ni kachuma fulani hivi ambako kanakuwa kana connect camshaft pamoja na high pressure fuel pump, kwa sababu hii gari inatumia direct injection. Kwa kuna high pressure fuel pump ambayo iko maeneo haya hapa, tukitoa ile cover, sema ni process sasa, tungetoa tungeonyesha kuna pump iko maeneo hapa juu nafikiri. Sawa. Hasa hicho kicam follower kina tabia na yenyewe kufanya ya kufa. Alafu kikifa inakuwa ni tatizo, lakini sasa uzuri ni kwamba hiyo cam follower ikifa, kuna taa check engine ambayo itawaka kwenye gari yako, ambayo ukifanya diagnosis itakuonyesha kwamba kuna shida kwenye hiyo cam adjustment ambayo utafanya kubadilisha. Ni kachuma kidogo sana, kama kanauzwa kama I think somewhere between shilingi 80,000 mpaka 100,000. Unaweza kubadilisha hicho cam follower and then everything is good. Kwa hiyo hicho ni kitu fine cha kuzingatia. Kitu cha pili ambacho huwa kina tabia ya kufa sana kwenye engine ni thermostat. Na magari mengi sana yanakufa thermostat, umeona? Lakini pia hata ile yenyewe pale fine lina fall victim kwenye hilo swala fine la kufa thermostat. Na swala la kujiuliza ni kwamba utajueje kama thermostat ya kwenye gari inakufa au imekufa? Here's the thing, naomba kamera moja ije na mimi ndani afu tuwaonyeshe technique moja ya kujua kama thermostat ni nzima au vipi. Sasa ukija kuangalia hapa, sawa, umeona kuna gauge ya temperature hapa, hii hapa ambayo sasa hivi hapa inasoma 50, umeona, lakini utagundua kwamba ukiwasha gari, ngoja tujaribu kuwasha gari hapa. Sawa, hii temperature inatakiwa ipande mpaka 90 degrees. Sawa, nikianza kutembea au baada ya after some time nitashangaa inaanza kupanda mpaka kufika 90. Ikifika 90 hapo inatakiwa ibaki 90 hapo hapo. Hata kama uendeshe umbali gani inatakiwa ibaki 90 hapo hapo. Ikatokea huko in motion alafu temperature ikaanza kushuka chini. Sawa? Yeah, ujue thermostat yako inafanya nini? Ina shida. Au ikatokea umekaa hapa muda mrefu unataka kuondoka lakini temperature haipandi, imebaki hapo hapo, ujue thermostat ni fine imeshakufa. Sasa kwa sababu hizi gari ni za kisasa, zamani thermostat ilikuwa ikifa, gari inaweza ikaanza kufanya ikaanza kuoverheat, lakini sasa hivi ni kwa sababu zimetengenezwa, kuna failure safe ambayo imewekwa kwenye gari kwamba thermostat ikifa inakufa ikiwa imefunguka. Kwa maji yanakuwa yanaendelea kuzunguka ili gari fine liendelee kutembea. Kwa hiyo inakuwa inatoa ile risk ya gari kuoverheat in case you can find umenani thermostat imekufa. So hiyo ni issue ya pili ya kuzingatia, I mean issue ya tatu, si ndio? Ya kuzingatia kama fine kama unataka kufanya kununua gari, kwamba tegemea kwamba thermostat at some point yenyewe fine inaweza ikafa. Hilo ni jambo la tatu.